Yes. Hey, ni aje guys, habari gani? Mambo vipi? Kwa jina naitwa Dayonga, ni producer. So today nimekuja na project nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kupiga mziki wa Amapiano. Kama mnavyoona mbele yenu hapo kuna FL Studio ambayo tempo yake kawaida yake ni 130 ambayo ndio hii. Na kawaida ya mziki wa Amapiano tempo yake huanziaga 111, 112, 113 mpaka 14. Ukicheza kwenye hizo tempo ndio unaweza ukafanya mziki wa Amapiano. So mimi nilikuwa nataka niweke tempo labda 114 ya ambayo ndio hii. Yes. Lazima utafute kiki fulani soft ya Amapiano, usiweke kum kum kama ya hip hop, unabidi natafuta kiki soft kama hii labda ya tunaiweka hapa, then tunaiweka kwenye 4 bars ya stems. Yes, then baada ya hapo tukatafutia snare zake. Nachukua hiyo kwa mfano, kwa hii hata hiyo, okay. Tuna unazipanga hapa. Okay. Okay. Yes. Yes. Baada ya hapo unaweza uka unajazia tena, labda tutumie FPC baadhi ya sample ndani yake. Yeah. Yeah. Yes, hii nilikuwa nataka ije, tunaweza tukaidelete hapa, nilikuwa nataka ije mbele kabisa huku. Yeah. Itakuja mbele hapa, unaweza uka icut, ukatengenezea pattern yake hapa. Yeah, tukaipanga hapa. Na hii main ya kick tukaiweka hadi hapa. Kamenya kwenye song ili kusikiza zote hizi. Tafuta zile hapa. Tafuta sheka zile. Nachukua hii naiweka hapa. Then tuna fit to tempo. Unakuja hapa kwenye aka wave pembeni kwenye haya maandishi una click, then una fit to tempo. Inabidi ije kwenye tempo yetu. Maana imekuja na tempo ya 112, inabidi ije kwenye 114. Una click hapa kwenye 75. Yes. Then unaisikiliza. Pata ngoma hii.
Hii. Tukaweka na hii, tukakata hapa, tukaikopia hii ya katikati, tukaipaste hapa. Yeah. Yes. So tukapiga kodi ya design hiyo, ingia pattern number 3, naweka hapa. Tunaitafutia codes morphine, unaingia kwenye plug yako ya morphine hapa. Yeah, natafutia kinanda ambacho kita sound na kitu ambacho unahisi. Lazima uhisi chords ambayo unataka kuifanya ndio uipige. So labda mimi nachukua hii sign piano. Okay. Hapa. Yes, hapa. Yes, then baada ya hapo unaijazia codes zile za juu zile, unahesabu hizi. Hapa iko mpaka 4. 4. Ujue mpaka kufika chords ya tatu, ujue inafika mpaka 5. 2, 3, 4, 5. Hapa. Yeah. Ndi. Hapa iko mpaka 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kodi ya mwisho inamalizia na 4. 1, 2, 3, 4. Hivyo hivyo utakuwa unahesabu. Hapa inamalizia na 4. Ukiona kodi imeanzia na 4, ujue inamalizia na 5. Ukiona imeanzia na 5, ujue inamalizia na 4. Yes, unaweza ukasikiliza kodi zako ulivyozipiga. Yeah. Na mimi za juu hizi ni nataka nizishushe chini, unaminya control na kwenye mouse yako upande wa kushoto ndio inatokea huo wekundu, then unaminya control mshale wa chini. Yeah. Yeah. Hii naweza nikaipandisha juu hapa, Malizie kwa hapa. Yeah. Yeah. Hatari kabisa. Mm. Yes. Baada hapo unaweza ukaminya hats 0 kui compose hapa, kuichekecha hapa ili ionekane imepigwa live. Yes. Yes, unaweza ukafungua labda unataka uiwekee na string, labda tuchukue expand hapa, tuwekea zile organ, unaingia kwenye sample ya plug yako hapa, unaangalia labda hata zile organ unaweza ukaikopia tu hata hii ya kwanza, then utaitafutia ambayo unaona sound yake iko vizuri, una copy una paste. Sawa kabisa. Au ndani ya expand unaweza ukaingia tena, maana expand ina option kama nne hivi ambazo zinakupa wewe uwezo wa kujazia vinanda vingine. Unaweza kuingia kwenye string hapa ukaangalia na kuweka labda string gani, tunaweka labda soft pad. Alafu tunaishusha, tunaibalance. Yes. Yes, baada ya hapo unaweza ukafungua tena plug nyingine, labda kuongezea kitu kingine. Mimi hata nifungue tena expand. Lazima uwe na kitu umehisi uweke kitu gani ndo upige hiyo beat yako. Yes. Dun, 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 dun. Yes, labda mimi nachukua ingia kwenye string tena hapa kwa zile jing yes, spiccato zile. Yes. Naweza nikakopi hapa paste tena hapa. Yeah. Ooh, sawa. Yaani mpaka hapa ilipofikia tu msanii anaweza kaingiza melodi zake, then mkatoa vocal ukaongezea baadhi ya vitu. Yeah, then kwenye master hapa tunaweka tukaweka Brad Overdrive kwa ajili ya kufungua muziki. Ili limiter una mute. Yeah, hapo tunaweza tukatafutia bass labda, tukaingia kwenye Morphine. Kwa simu yetu ya bass hapa. Drawing bass. Unachofanya hapa una copy then una paste, unaipandisha juu hii. Ya, tunafuta hii kwa sababu ilikuwepo juu kule kwenye kodi, tukaishusha chini, kwa tunaitoa hii na hii juu tunaitoa na hii na hii na hii hapa, kwa vile tulishusha tunaitoa hii na hii ya na hizi mbili.
Sikiliza hapa. Yeah, baada ya hapo unaweza kuongeza tena vinanda vingine, lazima uwe una kitu umehisi. Kwa hapa naweza nikafungua labda GMC, niongezee kinanda changu hapo, labda read hapa. Yeah, unaikopi tena hii, unamia shift na sehemu yako ya mouse yako upande wa kushoto ndo unaivuta hivi. Tena tukamenya control B hapa, tukaiweka mpaka mwisho hapa. Yes, kama hujakipenda unaweza tafutia sound nyingine. Yeah. Yes guys, kufikia hapo nadhani ni mwisho wa tutorial yetu ya leo. Nilikuwa naonesha tu jinsi gani mtu unaweza ukafanya beat ya Amapiano kwa tempo ya 114. So tusisahau kusubscribe, kulike, comment na kubofya kialama cha kengele ili uweze kupata kazi zangu kwa uharaka zaidi. So thanks for watch. Yeah, next time.